Haya. Anasikia kitu. Picha imekutosha, toka hapo kwa line. Lakini sasa wenye mmewapiga hivi mtapata picha zenyu aje?
Ndio manake. Wewe piga picha. Piga kwanza nikiwa na yeye peke yake. Haya, kiasi. Haya.
Bana. Eh, Magi. Alisa. Aya, twende tu kunaye.
Mimi msiniweke kwa video. Msiniweke kwa video.
Ay, ay, ay.
We need a place in here. Ukiingia, welcome to Safi Media. So hapa ndio home. Angalia vile
Mambo.
So, hawa ndio watu wetu. So, unaweza
Ndo manake au sio?
Eh?
Watagwan.
Papua.
Steve, ni aje?
Fiti fiti.
So, unaweza kama hivi. Hapa hii ni ya podcast. Hii ni podcast, so usifanye podcast hapa. Noma sana. Inafaa siku moja afanye video tutaitana. Alafu hii side. Leo nitakunywa na moja. Nitakuchapia ile podcast hapa ni photoshoot. Concentrate hii side. Hii side ni podcast. Hii side ni photoshoot. Kwanza kuja na nini tuko tunakonga na kukujenza.
Eh.
Ah. This is the guy.
Eh.
So ndio ofisi hapa.
Yes.
Papua.
Ndio huyu wewe?
Mm.
We are very much fine, thank you.
Dragon Moto testing, Dragon Moto.
Hiyo sound.
Ni reduce.
Hiyo mic eh.
Mic test.
Tena.
Mic test.
Tena.
Mic test.
Umetoa yote ama ni yako?
Ama inaenda tatu basi. Mic test.
Ngoja kidogo.
Au sio?
Ngoja.
Ndio maana.
Steve, baada ya interview mnasepa?
Mm?
Eh, tunasepa.
Steve, sasa tupa mistari bana, tupa mistari.
Atume CV.
Mm? Mtoto ngongingo.
Eh,
Ha?
mtoto milk,
Mm? Mtoto Jojo, mtoto.
milk maziwa.
Ngoja niongee.
Mtoto milk maziwa bana.
Mic test.
Mm?
Iko sawa?
Mm.
Okay.
Aya, 3 2 3 2 1 and action.
Dragon Moto testing, Dragon Moto testing. Karibuni hapa Safi Media with me Kenzie. Na niko hapa na Steve Simple Boy.
Ndio manake.
Ah, kabisa Steve, mimi hapa leo tunajichangamsha tu mbio mbio, ah? Mbio mbio hapa ni kama ka exercise eh.
Eh.
Cut.
Eh.
Mic.
Inasonga.
Natingisha.
Unasikia kimove?
Eh.
Eh, surely.
Alafu wewe
Ishike tu hivi.
Nisi move.
Eh.
Okay. Take 3.
Let's go.
3 2, usitingishe majiko, nimeona iko sensitive.
Iko sensitive.
Eh.
Okay.
Okay. Aya, 3 2 1 and action.
Dragon Moto testing, Dragon Moto testing. Karibuni hapa Safi Media with me Kenzie na niko na Steve Simple Boy.
Ndio manake.
Ah, kabisa Steve, leo tunafanya kakitu eh. Sijui kama umeonyeshwa hizi huku nje but mimi leo niko na tuswali tu kuchangamsha mtu akili, bongo.
Ngoja, ni swala nyeta meibuka.
Eh, si swali ngumu ngumu, Kushtua, haitakuaibisha kwa internet.
Ni nyeti ama ibuka?
Yeah?
Swala nyeti ama ibuka?
Katikati hapo. Ah? Lakini swali yangu, ah? Swali yangu ni gari yako mpya Steve, ushaipea jina?
Eh, si ndio?
Inaitwaje?
Dragon Motoka.
Dragon Motor Car.
Eh,
Inaitwa Dragon Motor Car, eh? Na ushaiendesha already.
eh,
Juu sijakuona kwa barabara, nategea hivi sikuoni.
naendeshanga ila tu nikiendeshanga si postingi.
Wapi? Ah, sasa hebu ona. Naangalianga Mombasa Road yote niko labda leo ndio ile siku na bado sijakuona.
Sasa unajua utajua gari ni yangu juu magari zote zinafanana.
Nitakusikia kwa roho, nitakusikia ukipita tu hivi. Nitasema ndio ule Steve amepita. Lakini hebu niambie venye ulichukua hiyo gari, ni ngoma gani ya kwanza ulicheza kwa hiyo gari?
As, gospel.
Gospel gani?
I live to higher.
Hebu tuimbe kidogo.
Hapa duniani tumekuja kusafiri, ni kweli, si siri, hiyo ndio kweli kamili. Siku ikifika tutamwona Mwenyezi, muumba mbingu na nchi, paka bala mwezi, anaponya kipofu paka na kiziwi. Siku zote ametulinda, yeye yuko nasi, anatupa chakula paka na mavazi. Napiga magoti na sali naamini, ibilisi nakwambia huna nafasi, bila Mola manze sisi hatuwezi. Kwake niko freshi na feel happiness. Mungu jemedari, yeye ni mtetezi, aliumba bahari, akanipa uhai, akanipa kipaji. Mimi ni msanii, natema mistari bila kufeli, inafaa tumsifu na lugha zote hadi Kiswahili. Yeye anastahili, yeye ni mpenzi tena ni jenerali.
Shanga nderemo hapo Steve, eh? Hiyo ni ngoma tu kabisa, ngoma na nusu, eh? Na hata nikiongelelea ngoma, juzi nimekuona na Manga, eh?
Eh.
Uko sherehe, eh? Sherehe za Steve zinakaangaje?
Sasa zangu kama kawaida,
Hebu niambie tu kidogo, nikikuja sherehe na Steve nitaonaje?
kwanza hapa hakuna kunywa pombe, ni sarubari, kusoma Biblia, na kudance.
Aha, bas.
Eh,
No alcohol, Bibles na kudance.
eh,
Bas, na kuwa na sherehe tu na marafiki.
eh,
Aya basi, na sasa ungeambiwa aje, tunaingia gari yako, tunaenda road trip Mombasa, wacha hata na Manga. Alafu ukaambiwa Steve, wewe ndo driver lakini unacheza ngoma tu moja ya artist mmoja hii Kenya, ungechagua ngoma ya nani?
eh, aha. Wah, hii ni swala nyeti.
Yaani ngoma tu moja kutoka hapa iende ikicheza repeat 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 mpaka ufike Mombasa na utachoka nayo. Ni ngoma gani hiyo?
Eh, zangu tu.
Zako tu.
Eh,
Hakuna msanii mwingine unaweza sema ya huyu moja tu unaweza chukua.
Kenya ma Tanzania?
Kenya, Kenya, Kenya huku kwetu.
Ah, Kenya, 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 Kenya. Kama ni Kenya, mimi napenda wale wasanii ambao wanaimba vitu za maana. Eh,
Kama nani for example?
mimi nasema msanii mwenye sitaji jina. Eh, eh,
Sema hataji jina lakini najua utataja jina kwa hii kwa sababu nataka uchungulie simu yako tu saa hii kama uko nayo karibu, eh?
eh,
Utuambie ni celebrity mgani uko naye famous umesave kwa contacts.
eh. Celeb. Ah, hakuna.
Ah, Steve. Ah, nilikuwa fikiria uko nje uko connected. Hakuna hata mtu anasema huyu ni celeb moja ako kwa phone book yangu.
Mimi ni yatima.
Woi. Na ni nani basi unaweza pigia tu kwa phone book yako aseme nikisikia tu namba ya Steve hivi hata ili sana.
Eh,
Ya kwanza, ya pili nishachukua.
almost mimi napiganga lakini ipokelewi. So
Nani anaibisha Steve huku nje? Eh? Nani anaibisha Steve huku nje ati amchukui namba zake za simu, eh? Na Steve alipatwa na pancha kwa barabara.
eh.
Amesema wacha nikae hivi nipigie Kenzi simu alafu nikose kuchukua. Ebu chukueni namba ya Steve. Mbona venye ameng'ara leo? Eh? Kwanza hebu tuambie leo umetuvalia nini Steve? Eh, umeng'ara hata kuniliko.
Hii ni style.
Nani amekustyle? Ama ni wewe tu?
Kenya ni designer wangu.
Kabisa, hebu tupe kamzunguko, kamzunguko, hebu.
Eh.
Ona Steve, leather, jua yeye amesema, jua inishtui mimi huyo na ng'ara hadi kesho, eh? Hebu oneni style ya Steve, eh?
Eh,
Unajua hata mara ya kwanza ulikuwa umetokea mtu anaona kuna change, eh? Kuna ule Steve 2019, alafu kuna huyu Steve wa saizi, eh?
eh, eh.
Ngoma zako hadi nimeona zimeanza kubadilika, nini nini. Tuna expect nini hii 2025?
Vitu vingi.
Zinakuja hivi hii mwaka.
Juu unapotea potea, kuna saa uko au uko uko au uko hadi tunashindwa Steve.
So unajua sometime unajua ndio mimi ni msanii pia, si ndio? Mimi ni msanii pia, kuna vitu mingi na nafanya kibinafsi. So nakuanga na kwa mtandao, saa zingine narudi. So mimi niko two in one.
Ah, haya, hiyo inaeleweka, lakini sasa juu nimeona umevaa hivi viatu, ha? Mimi nakuanga asubuhi, mimi ni wale wa kuvaa viatu na socks na mwelekeo. Sasa mimi swali yangu ni, wewe unavaanga socks, socks, kiatu, kiatu ama socks, kiatu, socks, kiatu?
Socks kiatu navaa nikienda mahali.
Ah, ile mpangilio. Unavaa socks alafu kiatu, socks alafu kiatu, ama unavaanga socks kwanza zote ziishe alafu unamalizia na viatu vyako?
Socks kwanza, alafu namalizia na viatu.
Kwani ni mimi peke yangu? Hebu ingieni hapo comments mniambie. Mimi navaanga socks, kiatu, socks, kiatu. Na nikitoa the same way. Kiatu, socks, kiatu, socks. Yaani mguu mmoja isikiange baridi. Ndio nijue kama natoa zote. Sasa ukitoa zote alafu usikie baridi ya venye Nairobi inashtua watu.
Nairobi, zoea.
Ah,
Zoea.
nimeambiwa nizoee. Nizoee baridi ya Nairobi.
Juu mvua ikinyesha mzoea. Matope matope iko mingi. Je, kwa kaji sasa mnasumbua Mungu.
Tunasumbua hata nature jameni, na mimi ndio mmoja wao wa kucomplain. Lakini hebu nataka tujaribu kitu hapa tukiwa na wewe, eh? Tushtue fans. Tongue twister. Wadau, tongue twister. Hapa najua Steve hatuangushi, eh? Ni kitu rahisi. Red lorry, yellow lorry.
Red road.
Yellow lorry.
Roli.
Ehe. Sema sasa pamoja.
Red roli.
Yellow lorry.
Roli.
Ehe.
Red roli, yellow roli.
Tena.
Red roli, yellow roli.
Tena ya mwisho.
Red roli, yellow roli.
Ah, bas, unaona ye makofi kwa Steve hajatuangusha. Unaona red lorry, yellow lorry, sitarudia. Mimi ni wa mlima, sitarudia. Nikirudia nitaharibu.
Lakini mlima tunakanyaga.
Kabisa. Mimi nikirudia, unaenda wapi?
Nakanyaga.
Unakanyaga ukienda wapi?
Hiyo ni mpango, ni mpango.
Mipango, utaniambia nikiwa kwanza. Ah, bas, umesikia ataniambia nikiwa kwanza, mimi nitakuja kuambia, anakuja kutuvisit, eh? Lakini kitu kingine tu utasaidia tu pale pale, angalia fans, waambie watu wa football. Kuna kitu tunaitanga would you rather, eh? Unachagua vitu mbili, kati ya vitu mbili. Ronaldo ama Messi. Wewe ni wa nani?
Wah. Mimi wote ni bora.
Hata mimi mwenyewe sifuatiliangi mpira, lakini nitachagua mmoja. Hebu chagua tu kati yao wawili, ukiambiwa mmoja leo anabaki kwa mipira, mwingine anaambiwa enda nyumbani, wewe unachagua nani?
Wote.
Hapana Steve. Oh, hapa unasema tu vizuri, wewe ni timu ya nani?
Hapo mimi sina timu.
Au unaweza support mmoja wao?
Sina timu, sina timu.
Ah, Steve surely.
Yeah.
Steve amekataa. Steve amesema yeye anakuwa watermelon, Team Kalonzo, yeye ni kaa yeye amesema katikati ya fence. Steve amesema achagui. Steve, lakini utanimaliza nguvu kwa sababu ya mwisho lazima uniambie. Eh? Iko mchezo fulani tunacheza na rafiki zangu, eh? Nitaifilter, eh? For those younger than us, nitageuza kijina kimoja. Tunaitanga marry, date, kill. Eh? Hiyo unapeangwa majina tatu, unachagua nani utaoa, nani utadate na nani utafagilia tu aende akuondokee. Haya, hapa hizi ndio options zako. Marry, date, kill. Kati ya 1 Pritty Vishy, 2 Betty Kyallo, 3 Dem wa Facebook.
Au sio?
Oi Steve, tuchagulie.
Au sio? Eh.
Chagua. Unaoa nani kati ya watatu?
Eh.
Ni mchezo tu. Kila mtu hapa kwa mtandaoni anajua ni mchezo tu.
Dema Facebook.
Haya, unaoa dem wa Facebook.
Eh. Eh.
Haya, nani una date tu?
Eh.
Haya, umebaki na options mbili, Pritty Vishy na Betty Kyallo.
Eh.
Nani una date, nani unaacha tu aende?
Nachukua Betty.
Chukua Betty, unaacha Pretty aende.
Eh. Eh.
Imesemekana hiyo, mmesikia, mmesikia. Marry, date, kill. Yeye amesema na oa demu wa Facebook, demu wa Facebook tuma CV. Akasema Pretty wewe unaenda? Alafu akasema Betty Kyallo, karibia na kudate. CV pia wewe tuma kwake, eh? Lakini sasa hebu angalia pale kamera, ungetaka kuambia watu nini? Juu sasa nimesikia ulikuwa kwa Huyo Msiwa jana ukaambia watu venye umefungua foundation. Hebu tuambie kuhusu the new foundation ya Stevo Simple Boy.
Foundation inaitwa Simple Boy Foundation. Sasa hii foundation itakuwa na ina deal na mambo ya mihadarati. Unajua vijana wengi wameathirika na mihadarati. Unaona? Na unapata serikali haizingatii sana mambo ya mihadarati. So mimi nikaingilia kati nisema wacha nijaribu pia kuwasaidia vijana at least pia waridhike.
Na hii ni mpango yako ya kukuwa MCA ama utuambii juu najua hivi ndio MCA huanza, eh? Naanzanga kusaidia vijana, naanza kufanya foundation kidogo kidogo, tunasikia Stevo Simple Boy kwa MCA. Ama 2027 tutakuona mahali.
Wacha nikwambie kama nilikuwa nataka kuwa MCA ningekuwa kitambo.
Juu tungekupigia kura, tuko wengi hapa nje.
Hata si MCA peke yake. Mpaka urais ningetaka. Ninge apply. Lakini mimi niko na utu wa kusaidia wanarika.
Ah, kama venye tunasemanga humanitarian, philanthropist, majina kubwa kubwa. Ndio hizo sasa Steve, yeye amesema yeye hataki kuwa MCA, hataki kuwa governor, yeye anataka tu kuwa na mkono kusaidia. Na hiyo ni mzuri pia. Ah, hiyo ni mzuri, si kitu kibaya kwa sababu huku nje watu wasaidianangi. Lakini tukimalizia hapa, ni nini ungetaka kuambia Wakenya ambao wanakusikiliza sasa, kitu kimoja ambayo watu wajui kuhusu Stevo Simple Boy?
Mi ni mpole, nimeokoka, napenda watu, na sipendi kukosea mtu.
Ah, hiyo ni mambo mazuri sana. Haki, asante sana Steve.
Alafu cha mwisho, kabla cha mwisho, watu waende pale YouTube, wasupport ngoma mpya yenye nimetoa inaitwa Sherehe.
Kabisa, sherehe nimesikiliza ni ngoma fiti wewe.
Yeah.
Hiyo itachezwa hapa maklab zote Nairobi, lazima muisikie. Kama mjaisikia, kamatieni pale, si mnajua YouTube ya Steve. Kama hujui unaishi chini ya mawe gani shwari. Lakini link zetu.